Bismillahi rahmani rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Anasema Sheikh Sharawi rahmatullah alayhi, anasema unapotaka kunywa maji yako ukayagawa mara tatu, kunywa mara ya mwanzo, ikisha useme bismillah. Ukisha unapomaliza kunywa maji yale mara ya mwanzo, ukishayameza unasema alhamdulillah. Ikisha unapochukua mkupuo wa pili ule ukasema bismillah kwanza, na ukishayameza ukasema alhamdulillah. Ukachukua mara ya mwisho ukanywa tena ukayamaliza ukasema bismillah. Ikisha ukishameza ukasema alhamdulillah. Anasema ikiwa utachukua maji ukanywa kwa njia hii allati nuqilat an rasulillah, njia ambayo imenukuliwa kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, anasema wakati wote kwamba maji yale yako katika kiwiliwili chako, basi hakuna hata sehemu ndocho ya kiwiliwili falan tuhadithaka dharra, hata dharra atom ya mwili wako haitokukaa ikafikiria kufanya maasi kwa jambo lolote. Madhali maji yale, kwa muda maji yale yatakayobakia katika kiwiliwili chako, basi mwili wako hautofanya maasi kabisa. Kwa nini? Kwa sababu kile ulichokitia tumboni umekitia kwa jina la Allah na ukamaliza kwa kumshukuru Allah. Mwenyezi Mungu anakulinda katika kujiepusha katika zile nguvu ulizopata kwa kunywa maji yale, anakuepusha na nguvu zile usije ukazitumia katika njia ya kumwasi Mwenyezi Mungu, kwa sababu wewe umemtegea Mwenyezi Mungu. Na kadhalika unapofanya kwa chochote unachokula pia. Hadha Allahu alam.
أنك إذا ما أقبلت على شربة الماء فقسمه أثلاثا، اشرب أول جرعة وقل بسم الله واشربها، ثم انتهي من الجرعة وقل الحمد لله، وابتدئ الجرعة الثانية وقل بسم الله، وانتهي منها وقل الحمد لله، ثم اختم بالثالثة وقل بسم الله، واختمها بقولك الحمد لله. إذا أخذت شربة ماء بهذه الطريقة التي نقلت عن رسول الله صلى الله عليه وسلم، طالما كان في جوفك ذلك الماء فلن تحدثك ذرة بمعصية الله.